Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu tunaishi katika kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurumiyya, na tupo katika mlango unaosema babu anwa'i al-i'rab, mlango wenye kuzungumzia aina za i'rab. Tumeona katika darsa zilizotangulia huko nyuma ya kwamba aina za i'rab, yani aina za kubadilika neno, ziko nne. Yani neno au maneno huwa yanabadilika katika aina nne. Aina ya kwanza inaitwa ar-raf'u, na aina ya pili inaitwa an-nasb, na aina ya tatu ni al-khafdh yani jar, na aina ya nne ni al-jazm. Na tumeona kwamba ukisikia ar-raf'u, alama yake ya asili ambayo unatakiwa uielewe ya kwanza, ukisikia tu ar-raf'u maana yake ni alama yake asili ni dhamma. Hivyo hivyo an-nasbu alama yake ya asili ni fatha. Hivyo hivyo al-khafdhu alama yake asili ni kasra. Hivyo hivyo al-jazmu alama yake ya asili ni sukun. Na hizi aina za i'rab huwa zina maeneo yake maalum zinaingia, na maeneo yenyewe ni kwenye majina na fi'lu mudhari'. Hapa ndio pahala pa kudhibiti. Majina peke yake na fi'lu mudhari' ndiyo zinaingia hizi aina za i'rab. Baada ya hapo hakuna vitu vingine ambavyo vitakuwa vinairabika au vinaingia hizi aina za i'rab. Yani fi'lu madhin haingii, wala fi'lu amri haingii, wala herufi haziingii hapa. Hivyo wote vinabakia vinaingia katika kismu ya mabni, sio katika i'rab. Na kadhalika tuliona kwamba hii al-khafdhu inahusika na majina peke yake, na aljazmu inahusika na fi'li mudhari' peke yake, lakini raf'u na nasbu zinaingia katika fi'li mudhari', kadhalika vile vile inaingia katika majina. Haya tuliyaona katika darasa zilizotangulia. Sasa tunaingia katika tamarin ili kuweza kukamilishia kipengele kilichobaki katika darsa hii, na hiki ni kipengele muhimu sana kwa sababu ndio kinafungia darsa iliyomalizika, na kila mtu anapoifahamu darsa ambayo inamalizika inakuwa ni wepesi kwake kuelewa darsa inayofuatia mbele. Lakini ikiwa hakufahamu darsa ambayo yuko nayo, basi inakuwa ni ngumu kuelewa darsa ambazo zinakuja mbele, kwa sababu mambo yanazidi kuongezeka na yeye nyuma hakufahamu. Kwa hivyo kila darsa ambayo tunaikanyaga inakuwa inahitaji mazidu tarkiz, inahitaji mwanafunzi azidi kukita vizuri, kwa sababu ndiyo mlango wa kumfungulia huko mbele ambako anaelekea. Anasema katika tamrin namba 1, istakhrij al-asma al-mu'raba, toa yale majina ambayo ni mu'rab, wal asma al-mabniya, na majina ambayo ni mabni. Toa majina ambayo ni mu'rab utaweka kwake, na majina ambayo ni mabni utaweka kwake. Min qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah mtukufu aliposema falyabudu, basi wamwabudie, rabba, yule Mola mlezi, hadha albaiti, wa nyumba hii ya Al-Kaaba, yule Mola ambaye anailea na kuishughulikia hii nyumba ya Al-Kaaba, basi wamwabudie Mola huyo, alladhi, Mola ambaye, at'amahum, amewalisha wao, min ju'in, kutokana na njaa waliokuwa nayo, wa amanahum, na akawapa amani, min khawfin, kutokana na hofu ambayo walikuwa nayo. Hizi ni aya mbili ambazo zinapatikana katika suratu Quraish. Anasema tutoe majina ambayo ni mu'rab, naye ameweka jadwal, ametuwekea al-asma al-mu'raba mbali, al-asma al-mabniya mbali, majina yanayobadilika kaweka huku, na majina ambayo hayabadiliki kaweka katika upande wake. Na yeye ameanza kutoa mfano, akataja neno Rabb kwamba Rabb ni katika majina yanayobadilika, kwa sababu hapo lilipo katika aya ya Qur'an ukilitizama utalikuta liko pahala limetiwa nasbi. Rabba, tumesema fatha ni alama ya asili ya nasbi, na hapo ukianza kutafuta sababu utakuta yeye ndio mafaulun bihi, anayeabudiwa. Yaabudu rabba, wamwabudie huyo Mola. Kwa hivyo hiyo rabba ndiyo anayeabudiwa, kwa hivyo ndiyo maana ikawa mafaulun bihi mansub. Tayib, na upande wa al-asmaul mabniya akatolea mfano adh-dhamir, mfano wa dhamir.
Na dhamiri hatuna mashaka kwa sababu tushasoma katika darsa zilizotangulia nyuma tulipokuwa tukisoma almabniyu min alasma'i mahsurun fi abwab, majina ambayo ni mabni yamedhibitiwa katika milango kadhaa. Tukaanza kutaja ile milango. Mlango kwanza kabisa tulioanza kuutaja ulikuwa ni mlango wa dhamir. Kwa hivyo leo hapa anatutajia dhamir. Kwa hivyo tutakuwa hatupati mshangao kwa sababu tayari tushasoma kwamba dhamiri zote zinakuwa ni katika majina ambayo ni mabni. Na dhamiri gani anayokusudia? Anasema waul jamaa, ameweka baina alqausain katika bracket waul jamaa, yani wau inayowakilisha wanaume wengi. Jamaa manake kundi la watu wengi wa kiume, na inawezekana ikawa wamechanganyika wanaume na wanawake. Wakichanganyika wanaume na wanawake katika lugha ya Kiarabu wanazungumzishwa kwa dhamiri ya wanaume. Kwa hivyo falyabudu, basi na wamwabudie. Akasema min, kutoka katika neno lifuatalo falyabudu. Kutoka katika neno hili falyabudu, pale mwisho tunaona kuna waul jamaa, wau inayowakilisha wanaume wengi. Kwa hiyo dhamiri zote zinakuwa mabni, ndio maana akaweka huku katika upande wa al-asmaul mabniya. Sasa tukija tukianza kuchambua moja baada ya moja, tutaona kuwa neno albayt hili ni katika majina ambayo ni mu'rab, kwani hapo katika aya ya Qur'ani limekaa pahala limetiwa jarri, na kuna sababu ya kutiwa hiyo jarri. Sasa hivi sio pahala pake sana kuingilia, lakini hapo ni badal ya ismu ishara ambayo ni mudhafun ilayhi, kwa hivyo imetiwa jarri. Utaona rabba hadha albaiti, mwisho kuna kasra. Kwa hivyo hiyo kasra tumesema kasra ni alama ya asili ya khafdh, yani jarri, nayo ni katika aina za i'rab. Kwa hivyo inakuwa ni katika majina ambayo ni mu'rab. Kadhalika tukija katika majina ambayo ni mabniya, la kwanza kabisa ni hadha, falyabudu rabba hadha. Hii hadha ni ismu ishara, ni jina la kuashiria ambalo siku zote inakuwa mabniyu na ala sukun, limejengeka juu ya sukun. Na hadha ismu ishara tumesoma katika almabni min alasma kule nyuma tulipokuwa tukisoma, yani mlango wa nne kabisa alitutajia Malik al-Mahdhari katika kitabu Al-Mumti kwamba mlango wa nne ni al-asmaul ishara, majina ya kuashiria. Kwa pahala popote tutakapoona majina ya kuashiria tunajua hili neno ni mabni, na haya yote tushasoma katika darsa iliyo zilizotangulia huko nyuma. Kadhalika neno la jingine ni neno juu. Neno juu ukirudi katika aya utakuta alladhi at'amahum min. Min ni harfu jarri ambayo tushaisoma. Kwa hivyo tumesema jina linalokuja mbele yake inaitwa ismu majrur. Kwa hivyo jina ambalo limeingia jarri, jarri ndiyo khafdhi, ndiyo hiyo alama yake ya kasra, ndio maana hapo ju'in kuna kasra. Kwa hivyo kasra ni katika aina za i'rab, na hii kasra tumesema ambayo ni jarri inahusika na majina peke yake, vitendo vya mudhari haviingii kasra. Kwa hivyo juu itabakia kuwa ni katika upande wa majina ya mu'rab yenye kubadilika. Kadhalika neno alladhi, kitizama katika aya alladhi at'amahum, neno hili alladhi inakuwa inaitwa ismu mausul, ni majina yanayounganishiwa na vitendo mbele yake. Yani lazima jina hili ukiliona mbele yake kuwe kuna kitendo, kama hapo unavyoona at'amahum, amewalisha. Kwa hivyo inaitwa ismu mausul, ni jina la kuunganishia, mabniyun ala sukun, na siku zote linakuwa mabniyu ala sukun, yani hapo juu ya ya panakuwa pana sukun juu yake, lakini inakuwa ni fi mahali, na haya yote tutayajua inshallah mbele huko. Sasa hivi hatuna haja ya kuingia deep sana hapo, ni fi mahali nini, hatutatakiwa tufanye hivyo, tumetakiwa tutaje tu yale majina ambayo ni mabni na majina ambayo ni mu'rab. Kwa hivyo alladhi tumesoma katika darasa itangulia katika milango ya majina ambayo ni mabni, mlango wa pili kabisa ilikuwa ni asma mausula, majina ya kuunganishwa na vitendo. Kadhalika ukilitizama neno khauf, neno khauf katika aya ya Qur'ani limetanguliwa na harfu ya jari ambayo ni min. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokana na hofu. Kwa hivyo neno khauf hatuna wasiwasi, ni katika majina ambayo ni mu'rab. Kwa nini? Kwa sababu limeingia jarri, na jarri ni katika aina za i'rab, aina za kubadilika maneno. Kadhalika dhamiri ambayo ni hum, dhamiri ambayo ni hum, dhamiri hii min at'amahum inapatikana katika neno at'amahum. Ukilitizama neno at'amahum mwisho wake utakuta kuna at'amahum, kuna dhamiri ya hum. Na kwa sasa hivi tunaichukulia yote hii ni neno moja hum. Baadaye tutakapofika insha Allah utakuja kuona namna gani inapambanuliwa Ha inakuwa mbali na mimu inakuwa mbali, lakini kwa sasa hivi tutachukua hum yote ni dhamiri moja, nayo itakuwa ni mabniyun ala sukun, hapo mwisho wake kwenye mim panakuwa pana sukun. Kwa hivyo tumepata majina matatu ambayo ni mu'rab na tumepata majina matatu ambayo ni mabni. Majina yaliyokuwa ni mu'rab ni albayt na juu na khauf. Kadhalika majina ambayo ni mabniya ni hadha, yani ismu ishara, alladhi ismu mausul, na hum ambayo ni dhamir. Anasema katika tamrini ya pili, a'rib amu'rabun am mabniyatun kalimat qaum. Je, ni mu'rab au ni mabni hili neno qaum? Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasifanye dharau qaumun, baadhi ya watu, min qaumin, kutokana na watu wengine. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anawafundisha adabu waumini kwamba kundi fulani lisije likawadharau watu wengine. Aya inaendelea kusema asa an yakunu khairan minhum, huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wanaodharau. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, la yaskhar, wasije wakadharau wakafanya kejeli, qaumun, baadhi ya watu, min qaumin, kuwadharau baadhi ya watu wengine. Aya hii anauliza hivi, amu'rabun am mabniya, je, ni mu'rab au ni mabni? Kalimatu qaum, hili neno qaum akalicheka katika bracket, fi qawlihi ta'ala. Na baada ya kusha kusema kwamba ni mu'rab am ni mabni, maa bayani sabab, pamoja na kubainisha sababu. Tupe sababu ya hilo jawabu lako ambalo utalitoa. Tayib, aljawab tunasema hiya mu'rabatun, neno hilo linakuwa ni mu'rab, yani lenye kubadilika mwisho wake. Kwa nini? Liannaha taghayyara, kwa sababu neno hilo limebadilika. Sawa, taghayyara, limebadilika, min halati raf'i, kutoka katika hali ya raf'u, ila halati aljarri, kuja katika hali ya jarri. Ukiliangalia la yaskhar qaumun, kwanza unakuta mwisho kuna dhamma, na tumesema dhamma ni alama ya asili ya raf'u. Kwa hivyo mwanzo lilikuwa katika hali ya raf'u, lakini baadaye likaja min qaumin, likaja kwenye hali ya jarri kwa sababu ilitanguliwa na harfu jarri, kwa hiyo ikawa ismu majrur. Kwa hivyo kubadilika huku, hii ndio inaitwa i'rab. Neno linatoka katika hali ya raf'u linakwenda katika hali ya nasbi au linakwenda katika hali ya jarri, katika zile aina nne za i'rab. Hiyo ndio sababu neno hilo linakuwa ni mu'rab. Kwa hivyo aljawab alipouliza amu'rabun am mabniyatun kalimat qaum, tunamwambia hiya mu'rabatun, hilo neno ni mu'raba, liannaha, kwa sababu hilo neno taghayyara, limebadilika, min halati raf'i, kutoka katika hali ya raf'i kwanza, ila halati aljarri, kuja katika hali ya jarra. Na katika hali ya kwanza qaumun alikuwa ni fa'ilun marfu'un, ilikuwa ni fa'il ambaye ni marfu', wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih, na alama ya raf'u yake ni hiyo dhamma ambayo imedhihiri hapo mwishoni mwake. Kwa hivyo ndio maana likawa katika hali ya rafu. Kadhalika neno qaum la pili ismu majrurun, ni jina ambalo ni majrur, wa alamatu jarrihi, na alama ya jarri yake alkasratu adh-dhahiratu fi akhirih, ni kasra ambayo imedhihiri mwishoni mwake. Kwa hivyo hili ndilo jawabu ambalo ilitakiwa kutolewa katika swala tamrini hii ya pili. Lakini kadhalika asema amu'rabatun am mabniyatun kalimatu alladhi, anasema je, ni mu'rab au ni mabni neno hili alladhi fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah mtukufu, araaita alladhi, je umemuona yule ambaye yukadhibu biddin, anakadhibisha siku ya malipo, umemuona mtu huyo? Fadhalik, basi mtu huyo kama hujamjua bado, jawabu ni kwamba alladhi ni yule ambaye yad'u liyatima, anamdharau na kumsukuma yatima. Je, neno hili ni mu'rab au ni mabni? Maa bayani sababi, pamoja na kubainisha sababu. Ukishakutwambia kwamba ni mu'rab au ukitwambia kwamba ni mabni, maa bayani sababi, pamoja na kubainisha sababu. Aljawab, kwa kutizama neno liliopo katika aya ya kwanza, araaita alladhi, unalikuta litamkika hivyo hivyo.
Na fadhalika alladhi unalikuta linatamkika hivyo hivyo, bila shaka neno hili litakuwa ni katika mabni. Na pia ziada tumesoma kwamba ismu mausul ni katika mlango wa majina ambayo ni mabni popote utakapoyaona. Kwa hivyo jawabu letu tutamwambia hiya mabniyatun, neno hili ni mabni, sio mu'rab, kwa sababu halikubadilika, limejengeka hivyo hivyo kwenye sukun. Liannaha, kwa sababu neno hilo lam yataghayyar akhiruha, haukubadilika mwisho wake, maa ikhtilafi alawamili, pamoja na kubadilika vitendakazi. Nyuma ya araaita ilikuwa kitendakazi ni chengine, yani kuna fi'lun na fa'il. Kwa hivyo alladhi yuko katika hali nyingine, kwa sababu kitendakazi kilichopo nyuma yake ni chengine. Lakini fadhalika alladhi, hapa kitendakazi kilikuwa ni chengine. Kwa hivyo vitendakazi vimebadilika, lakini neno halikubadilika katika hali ya alladhi kwenye aya ya kwanza, alladhi kwenye aya ya pili. Na ukitizama position iliyopo katika aya ya kwanza, alladhi ni ismu mausul, ni jina ambalo la kuunganishiwa kitendo mbele yake, mabniyun ala sukun, limejengeka juu ya sukun hapo juu ya ya, lakini fi mahalli nasbin, hapo lilipo liko pahala pa nasbi. Sukun yani sukun sio pahala pake, hapo ni pahala pa nasbi, kwa sababu ni mafuulun bihi, ndiye mtendewa kitendo anayeonekana. Raaita alladhi, umemuona yule ambaye. Kwa hivyo hapo liko katika pahala pa mafuulun bihi, na tushasoma katika darasa zilizotangulia nini maana ya kusema fi mahalli nasbin au fi mahalli jarrin, nadhani tulifafanua vizuri. Kwa hivyo hili neno hili hapa lilipo liko katika mahali ya nasbi, kwa sababu ni mafuulun bihi, yule anayeonekana. Lakini ukija katika dhalika ya pili ni ismu mausul mabniyu ala sukun fi mahalli raf'in khabar. Ni ismu mausul, ni jina la kuunganishiwa na kitendo mbele yake, mabniyun ala sukun, limejengeka juu ya sukun, alladhi kwenye ya pana sukun, lakini sio pahala pake, fi mahalli raf'in, hapo ni pahala pa raf'i, kwa sababu ni khabar ya mubtada ambaye ni dhalika aliyepo nyuma yake. Na hayo yote insha Allah tutakuja kuyaona kila tukisogea mbele namna ya kuirabu. Kwa hivyo darsa hii ilikuwa inataka tuchekeche vichwa vyetu tuweze kupambanua, tukiona neno tujue hili hapa ni mu'rab na neno hili hapa ni mabni. Lakini kadhalika tusisahau kurakizi vizuri kwamba aina za i'rabu ziko nne na aina za binai vile vile ziko nne kama tulivyoona huko nyuma. Aina za i'rab ni raf'u na nasbu na jarru na jazm. Kadhalika aina za bina ni dhammu na fathu na kasru na sukun. Haya mambo ni muhimu sana ya kuzingatia na kurakiz sana katika kichwa cha mtu, yatamsaidia sana katika darsa ambayo zinakuja kukabili mbele. Na kila huku nyuma kukikaa vizuri, mbele huko ndo kunazidi kuwa kwepesi, lakini kila nyuma kukiwa kumekaa kaa vibaya, na huko mbele kunazidi kuwa vibaya. Nasallallahu tabaraka wa taala al-afwa wal afia. Insha Allah tutasimamia hapa, tukija kuondoka tutakuja kuondokea katika mlango mpya unaosema taqsimu lismi ila mufradin wa muthanna wa jam'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.